Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga ambapo lipo tukio la wizi wa mtoto ambapo jeshi la polisi kutoka hapa mkoani Shinyanga linamshikilia Bisai Charles mwenye umri wa miaka 38 kwa tuhuma za wizi wa mtoto wa siku moja wa Bilea Matayo mwenye umri wa miaka 19 huko katika kijiji cha Bulige, kata ya Bulige, halmashauri ya Msalala. Kufuatia tukio hilo, tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi kutoka hapa mkoani Shinyanga SACP Janet Magomi kupata ufafanuzi juu ya kukamatwa kwa Bisai Charles ambaye alikamatwa huko katika kata ya Mwakitolyo, halmashauri ya Shinyanga hapa mkoani Shinyanga. Kamanda Magomi amebainisha kuwa mnamo Februari 5 mwaka 2025 Bi Laeli alipotelewa na mtoto wake mara baada ya kumwamini mtu ambaye alikuwa si ndugu yake na kurudi naye mpaka nyumbani, ndipo Bisai alifanikiwa kumwiba mtoto huyo na kutoroka naye kwa kutumia usafiri wa bodaboda.
Binti aliyejulikana kwa jina la Rahel Matayo mwenye umri wa miaka 19, huyu ni mkazi wa Bulige, kuibiwa kwa mtoto wake mchanga wa siku moja, na binti ambaye baadaye alikuja kukamatwa maeneo ya Mwakitolyo ambaye anajulikana kwa jina la Sai Charles mwenye umri wa miaka 38, Msukuma na ni mkazi wa Mwakitolyo. Kilichotokea, ndugu mwandishi, kwamba huyu mshtakiwa ambaye tunamshikilia na tunaendelea na upelelezi aliingia katika zahanati ya pale Ngaya, kata ya Ngaya, ambapo huyu Rahel alikuwa ameenda kujifungua. Akaweka urafiki wa kumsalimia mara kwa mara na akaweka urafiki wa kuweza kumsaidia anapokwenda labda kuoga na kupata mahitaji mengine, anamsaidia kushika mtoto mpaka aliporuhusiwa. Aliandamana naye mpaka nyumbani huku akimsaidia kubeba mtoto. Walipofika nyumbani, huyu Rahel alienda kwenda kuoga bafuni, anarudi anakuta mtoto hayupo, na huyu aliyekuwa anamsaidia ambaye alikuwa hamfahamu hayupo. Lakini wananchi niwapende kuwashukuru sana, waliweza kutupa msaada kwa maana ya kuweza kutupa taarifa kwamba walimuona binti amebeba mtoto na alipanda bodaboda. Kwa hiyo wale vijana wa bodaboda nao walitusaidia kutupa taarifa kwamba huyu aliyekuwa amebeba mtoto alikuwa anaelekea huko Mwakitolyo. Kwa hiyo bodaboda walitusaidia kufukuzia pamoja na askari polisi, hatimaye kuweza kumkamata, lakini mtoto alikuwa yuko salama na akarudishiwa kwa mama yake hospitalini, akapimwa yuko vizuri, na yule binti tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano. Tukio linapotokea linakuja kwa namna yake, yaani tukio hilo unalosema ambayo mtoto hajapatikana ni hapa Shinyanga, nalikumbuka, ambapo binti alikuja akajifanya kukodi nyumba. Sasa matukio haya yana sababu tofauti tofauti. Kwa mfano huyu binti tuliomkamata sasa hivi Mwakitolyo, yeye anasema anahitaji mtoto wa uzeeni. Unaweza ukajifikiria tu miaka 38 ana watoto wengine, lakini anataka kupata katoto kakucheza nako kwa umri aliokuwa nao na akawa hapati. Kwa hiyo unaona sababu inakuwa ni tofauti, lakini ile iliyotokea kule Kahama Manzese, sababu ni tofauti. Yule mtoto alienda kukamatiwa upande wa Geita, sababu zilikuwa kama za kishirikina shirikina, kwamba huyu binti ameolewa hapati mtoto, sasa anaambiwa leta mtoto. Kwa hiyo ni swala la kuelimisha jamii, swala la jamii kufahamu, na vizazi hivi watoto wetu tuwaambie, lakini tuwe makini wa mama. Sasa wewe mtu humfahamu, unampa tu mtoto wako pale hospitalini mpaka anakusindikiza mpaka nyumbani. Ni swala la kuzungumza na jamii na kuweza kuwa na uelewa wa pamoja katika masuala haya.
Kufuatia vitendo vya wizi wa watoto, tumezungumza na baadhi ya wakazi kutoka hapa mkoani Shinyanga kupata maoni yao. Je, ni kipi kifanyike ili kudhibiti vitendo hivyo?
Watu kama hao wanaofanya matukio hayo wanapokamatwa, tunaiomba serikali iweze kuwafuatilia, pia wawekwe mbaroni waweze kudhibitiwa, maana wanapokamatwa na kuachiwa huru wanarudi mtaani kuendelea kufanya matukio hayo. Kwa hiyo serikali pia tunaomba itazame hayo matukio na waweze kutusaidia watoto wasiweze kuibiwa, kulawitiwa na kubakwa pia.
Mimi kama dereva bodaboda napenda kuwashauri mabodaboda wenzangu tuwe waaminifu, kwa sababu tunafanya kazi ya kijamii, tunatakiwa tuwe waaminifu. Masuala ya janja janja haya tuache, sababu unavyofanya vile bodaboda unawaharibia na wenzako kazi yao, wanaonekana bodaboda wote ni wa aina hiyo hiyo.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.